Kuna hizi ndoto ukiziota, basi fahamu kuna watu wabaya wanakuendea kwa waganga, washirikina, wanakufanyia uchawi ili mradi usifanikiwe. Sisi tunaishi katikati ya jamii ya watu waliojaa chuki na husda. Hawapendi kuona tunainuka. Kadri tunavyoinuka wanatamani kutushusha chini. Wakituona tumenenepa, mioyo yao inawauma sana. Hao ndio watu waliotuzunguka. Wanatamani kutuona tukilia kila siku. Hawatamani kuona hata tukicheka. Basi utafahamishwa na Mungu kupitia hizi ndoto 7. Na ukisha kuziona, fahamu kuna watu wanakuendea kwa waganga kuzuia mambo yako yasifanikiwe. Ndoto ya kwanza ni kuota wanyama wakali, kwa mfano simba na nyoka. Isaya yeye anasema hivi, ni kama vile simba au mwana simba aungurumavyo kuyapinga mawindo yake. Kumbe unapoona watoto wa simba wengi wengi wanakufukuza, iwe kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, mahali popote pale, anza kujua kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanakiwinda kile ambacho unacho. Kama unaona simba wamekuja ofisini kwako, kazini kwako, uko polini simba wanakufukuza, wanakuwinda, anza kujua kabisa kile ambacho kinakuinua, kinakupa furaha, ni baraka kwako. Kuna watu wanakifanya mawindo kwao. Pia niliwahi kueleza kwamba ukimwona tu nyoka kwenye ndoto zako, hata kwenye uhalisia tu kawaida, nyoka huwa amebeba roho ya uadui. Kwa hiyo watu wakiwa kinyume na wewe, Mungu atakujuza kwamba kuna nyoka wanakufukuza, kuna nyoka wanakung'ata, kuna nyoka wamekuandama kwenye ndoto zako. Basi hapo utaanza kujua kabisa kuna watu wabaya wamekwendea kwa waganga. Ndoto ya pili, unakuwa unaota ndoto ya kufa. Kuna mtu anaweza kaota amekufa, yuko kwenye jeneza. Mwingine anaota tu kabisa amekufa mpaka anatamani amke aangalie, je, ni ndoto au kweli? Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa kwanza kabisa, Biblia inasema,
Ufunuo 3 mstari wa kwanza inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Andika. Sahihi kabisa.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Angalia vizuri. Mungu ndiye anasema, ninajua ya kwamba uko na jina, kwamba uko hai, lakini umekufa. Kuna watu wengi sana wakianza kukuendea kwa waganga, wanapoenda kuua mambo yako, kuua nyota yako, kuua baraka zako, yani wanapokufungafunga, utaanza kuota upo kwenye jeneza, utaota umekufa, kwa sababu wanapochukua jina lako kwenye vilinge vya uganga ili wafunge chochote kile kwenye maisha yako, Mungu atakusemesha kwamba kuna watu wameanza kuangamiza baraka zako. Ndoto ya tatu, unakuwa unaota unapigana na mijitu, giants. Yaani unapigana na lipande la mtu kwenye ndoto. Anza kuelewa kabisa kwenye ulimwengu wa roho kuna madhabahu kubwa imeinuka juu yako. Mwingine anaweza kaota anafukuzwa na kichaa, ananyang'anywa kitu na kichaa, anapewa kitu na kichaa. Hiyo yote pia bado Mungu anakusemesha kwa habari ya kwamba kuna watu wamekuita kwenye madhabahu za kichawi na uganga ili mradi wa kunyang'anye baraka zako na kuzuia maisha yako. Unaweza ukarejea kwenye kitabu cha Hesabu 13:32. Biblia inasema,
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza.
Sahihi.
Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala wakazi wake.
Inakula wakazi wake. Alafu
Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu wakubwa mno.
Na ndani ya ile nchi yako magiant, wako watu wakubwa sana. Ukisoma pale chini wanasema kwamba hata wao wakajiona nafsi zao kama panzi. Angalia vizuri. Haya majiant ilikuwa ni madhabahu za miungu iliyowekwa Yeriko. Na ndio maana ukianza kuona unapambana na mtu mkubwa sana, amekuzidi kabisa kwenye ndoto na hujawahi kumuona kwenye mwili kawaida, anza kujua kuna madhabahu ya kichawi, ya kiganga inafunga maisha yako, inapambana na kile Mungu alichokuwekea kama baraka kwako. Ndoto ya nne, unakuwa unaota vibaka, mwizi anakuja kukuibia kitu chochote ulicho nacho. Mwingine anaweza kaota anaibiwa simu, mwingine anaibiwa TV, mwingine anaibiwa mkoba una vitu vyake, mwingine anaibiwa kitu kilichobeba vitambulisho vyake.
Angalia vizuri. Unapoibiwa tu, Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasemaje Yohana?
Inasema, mwizi huja tu kuiba na kuiba, kuua na kuharibu.
Mwizi huwa anakuja kwa ajili ya kuiba, kama ni baraka anaiba. Mbili, anakuja kuharibu. Na tatu, anakuja kufanyaje? Kuua. Kwa hiyo unapoona hivyo, kuna vitu vinakuja kuuliwa kwenye maisha yako. Kibaka yoyote kwenye ndoto, mwizi yoyote kwenye ndoto, wanapokuja kwenye madhabahu za kiganga, wanahitaji kuchukua kile ulichonacho wewe, baraka zako. Kwa lugha rahisi wanakuibia, iwe ni nyota yako, iwe ni kazi, chochote kile cha kwako. Mungu atakuonyesha kwa picha ya ndoto, kibaka anakuja kukwapua ulichonacho. Ndoto ya tano, unakuwa unaota unafukuzwa na nyuki. Hii ndoto watu wanaota wanachukulia kawaida sana, lakini ndoto hii huwa inaonyesha uadui na madhabahu za kiganga zikiwa zinamfuatilia mtu kwenye maisha yake. Ataanza kuona anafukuzwa na nyuki, na hususan wale nyuki usiwaone tu kwenye ndoto, unaona nyuki wanakukimbiza na wanakung'ata. Pale Mungu anakuwa anakuonyesha kwamba kuna madhabahu iko kinyume na wewe. Ndio maana ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 44, Biblia inasema,
Na Waamori waliokuwa wakikaa katika mlima huo Waliwatokea juu yenu.
wakafanyaje?
Wakawafukuza kama wafukuzwao na nyuki.
Wakawafukuza kama wafukuzwao na nyuki.
Wakawapigia Seiri mpaka Horma.
Unaona, sasa hawa ni anatoa mfano wa watu lakini wanaotembea kama nyuki. Kumbe kuna madhabahu zikiwa kinyume na wewe mwenyewe, utaanza kuona nyuki wanakufukuza, nyuki wanakung'ata. Unapoona ndoto hiyo, anza kujua kabisa, hata kama umeamka kwenye ndoto, basi anza kuomba kwamba Mungu, kila madhabahu ya kichawi, ya kiganga inayofuatilia maisha yangu, baraka zangu, ninaenda kinyume nayo, haina uhalali, haitatawala. Tamka tu hayo maneno, hata kama ni mara 7 mara 10, utaona mpenyo wa kuvuka kwako. Ndoto ya sita, unakuwa unaota miguu yako inakuwa mizito sana. Sasa kwenye uzito wa miguu, mwingine anaona labda anakimbizwa, lakini kadri anatamani kukimbia, miguu inakuwa mizito sana, hawezi kupiga hatua kwenye ndoto. Mwingine anaweza kaona anacheza mpira, lakini miguu ni mizito kufunga magori, anashindwa kabisa kucheza. Hii sasa huwa ni ishara kwamba Mungu anakujulisha kupitia ndoto, kuna watu wamefunga utayari miguu yako. Mtu anapokuja kukunyang'anya utayari wako, utaanza kuona kwenye ndoto miguu yako inakuwa mizito sana. Mtu akija akifunga biashara yako, akafukia vitu hata mlangoni kwenye biashara yako ili wewe usiuze, utaanza kuona miguu yako kwenye ndoto ikiwa mizito sana. Na ukishaota ndoto hiyo, utaanza kuichukia hiyo kazi, utaichukia hiyo biashara, chochote ulichoplani kukifanya kwa wakati wao utokifanya. Ndoto ya mwisho, unakuwa unaota mtu anakuloga. Unaweza kuwa unamjua, lakini kwenye ndoto unaona kabisa anakuijia kwa shari, anakuja akiwa na nguvu za kichawi. Hapo Mungu anakuwa anakusemesha kabisa kwamba mtu yule, yamkini ni yeye kwa kujua au kwa kutokujua, kuna madhabahu ambayo iko kinyume na wewe. Na hususan kuna wengine unaota kabisa ni mtu lakini anabadilika. Anaweza akabadilika akawa ni mtu, baadaye akawa nyau, akabadilika ni mtu, baadaye akawa mnyama fulani, akawa ni nyoka. Lakini kwenye ndoto na huyo mtu unamjua au haumjui, basi Mungu anakuwa amekusemesha kupitia hizo ndoto kwamba kuna madhabahu ya kiganga inazuia baraka zako. Kwa hiyo ambao unabarikiwa na mafundisho haya, naomba nisaidie kitu kimoja. Niko na madhabahu ya maombi. Kama una ugonjwa wowote ule unaokusumbua kwenye maisha yako, iwe ni HIV, kansa, kisukari, pressure, chochote kile, andika tu neno afya, alafu tuma kwenye namba ya simu unayoona hapa kwa njia ya WhatsApp. Utaunganishwa kwenye madhabahu ya maombi ambayo ni tumespecialize kwa ajili ya uponyaji na kushughulikia magonjwa yaliyoshindikana. Andika afya, utaunganishwa, nitakuombea mwenyewe na Mungu mtenda miujiza ataiweka afya yako upya tena.